Na yule ambaye wanahisi angesimama kwenye nafasi zao, wanahisi angetembea kwenye nafasi zao, wanahisi angetembea kwenye maono yao. Kwa hiyo huyo ndo ambaye wanamsema. Na ndio maana unakuta kuna wakati wanapata madhara, wanapata madhara si kwa sababu wanastahili kuyapata, ni kwa sababu wameunganika na huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokuwa umeunganika na mtu fulani, mambo yanayomhusu huyo mtu yanakuhusu na wewe. Almighty Mungu hii iyo sahihi hikarama obakate tepa umase ikosea bataya kosa. Kanisa tunasema tunaitwa Wakristo, maanake tunaunganika na Kristo. Lazima Ukristo wako uhakikishe unaunganika na Kristo, au na matendo ya Kristo, au na yale ambayo Kristo alikusudia kusema, au yale ambayo Kristo alikusudia kutenda yanatokea kwako au yanatendeka na wewe. Yasipotendeka na wewe, unakuwa si mmoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mmoja na Kristo, tabia za Kristo lazima zionekane kwako, sera za Kristo lazima zionekane kwako, yale aliyosema Kristo lazima uhakikishe yanasemwa na wewe, na yale anayoyatenda Kristo lazima uhakikishe yanatendeka na wewe. Kama hayawezi kutendeka, manake wewe si mmoja katika Kristo, si mmoja katika Kristo. Huwezi kusema wewe Mkristo afu unalewa. Yesu hakuwahi kulewa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema wewe Mkristo alafu mzinzi. Yesu hakuwahi kuwa mzinzi. Huwezi kusema Mkristo wewe ni tapeli. Kristo hakuwahi kuwa hivyo. Hakuwahi kuwa hivyo. Na ndio maana Ukristo wako lazima uthibitike. Ukristo wako lazima ubebe matendo ya Kristo. Na ndipo utakapokuwa mmoja na Kristo. Na ndipo utakapokuwa kiungo kimoja au mwili mmoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima uelewe Ukristo wako umeunganika na nini? Umekuwa mmoja kweli na Kristo? Okay. Kristo hakuwahi kuroga, kwa nini wewe unaroga? Kristo hakuwahi kulalamika, kwa nini wewe unalalamika unapokutana na mabaya? Kristo alishughulika kuondoa dhambi, alishughulikia kuondoa magonjwa, alishughulikia kuondoa umasikini. Kwako nisemakisakaya ikasha pia epetekoya lisa asobaka epotakirita. Kazi yako ni kuyashughulikia, sio kulia yanapotokea. Kazi yako ni kuhakikisha yanaondoka, sio kulia yanapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kuwa mmoja na Kristo kama hauna tabia za kwake. Kama hauna tabia za kwake huwezi kuwa mmoja. Una maneno ya kuwa mmoja. Hakikisha unakuwa mmoja na Kristo. Hakikisha neema ya Kristo inakuwa kwako. Hakikisha mawazo ya Yesu yanakuwa mawazo yako. Hakikisha fikra za Kristo zinakuwa za kwako. Neema hiyo iwe kwako katika jina la Yesu. Neema hiyo iwe kwako katika jina la Yesu. Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Ameshataya. Kwa sababu yasipotokea hauwi Kristo. Na ndio maana huwezi ukasema mimi ni mfanyakazi wa manispaa kama hauna tabia za watu wa manispaa. Huwezi kusema mimi ni mfanyakazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na sura ya watu ambao wanafanya kazi manispaa. Huwezi kusema mimi ni daktari kama hakuna wagonjwa unaowatibu. Lazima uwe na tabia za daktari. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema wewe ni mwalimu kama hakuna watu unaowafundisha. Kama hauna tabia za mwalimu, wewe si mwalimu, ila una jina la kuwa mwalimu. Na ndio maana watu wengi wana jina la kuwa Wakristo. Na ndio maana kazi za Kristo hazionekani, tabia za Kristo hazionekani. Hakikisha inatokea kwako katika jina la Yesu. Hakikisha neema hiyo inakuwa kwako katika jina la Yesu. Hakikisha alivyo Kristo ndivyo unavyokuwa wewe Fungua Biblia yako.